Mimi Halima James Mdee naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Grace Victor Tendega.
Mimi Grace Victor Tendega naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Esther Nicolaus Matiko.
Mimi Esther Nicholas Matiko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso.
Mimi Cecilia Daniel Paresso naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Esther Amos Bulaya.
Mimi Esther Amos Bulaya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza.
Mimi Agnesta Lambert Kaiza naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Nusrat Shaaban Hanje.
Mimi Nusrat Shaban Hanje nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Jessica David Kishoa.
Mimi Jessica David Kishoa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga.
Mimi Hawa Subira Mwaifunga nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Tunza Issa Malapo.
Mimi Tunza Issa Malapo nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed.
Mimi Asia Mwadini Mohamed nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nisaidie.
Mheshimiwa Felista Deogratius Njau.
Mimi Felista Deogratius Njau naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka.
Mimi Naghenjwa Livingstone Kaboyoka naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda.
Mimi Sofia Hebron Mwakagenda naapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala.
Mimi Kunti Yusuf Majala nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Stella Simon Fiao.
Mimi Stella Simon Fiao naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa Anatropia Theonest Lwehikila.
Mimi Anatropia Rwekila Theoneste naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba.
Mimi Salome Wycliffe Makamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Spika wa mwisho ni Mheshimiwa Conchesta Leons Lwamlaza.
Mimi Conchesta Leons Lwamlaza naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Kuelekea kule.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ile kule kwa wabunge. Wakatumia kuelekea kule. Ziweke hapo kwanza. Hii hapo wahamishiwe kule nani kule wabunge.
Asante Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa Katibu wa Bunge na watendaji wote wa Bunge letu, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Nilikuwa na hesabu wabunge kula kiapo ni 19. Makofi niliyasikia, lakini tuwapongeze tena. Asante sana. Kwa sababu wako 19, si rahisi wote kupata nafasi ya kuzungumza, lakini itoshe tu kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako tuwape nafasi wachache kwa niaba yao. Kwa hivyo nimuombe kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Halima Mdee uje utoe neno.
Mheshimiwa Spika, nitazungumza kwa niaba ya wenzangu wote, kwa nitazungumza peke yangu. La kwanza ni kushukuru kwa ambao umepelekea kiapo kikafanyika na kikakamilika. Lakini pili, nikishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo kikiongozwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, sababu kupitia wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum. Kwa viti hivi sio hisani, ila ni sehemu ndogo ya ushindi mkubwa ambao chama chetu kilipata. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, na mimi unanifahamu vizuri, tumefanya kazi wote kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Tutafanya kazi kwa uaminifu kama kambi rasmi ya upinzani bungeni na kwa uadilifu mkubwa kwa viwango vile vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tuhakikishie vile vile watumishi wa Bunge, kuna vijana wapya hapa wameingia. Sisi kama dada zao tutahakikisha wanafanya kazi bora na nzuri kwa ajili ya taifa hili. Lakini na zaidi tuhakikishie wanachadema nchi nzima tutafanya kazi mliotutuma kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa sana. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nirudie kukushukuru wewe, nimshukuru katibu wa Bunge na timu yake, na nikishukuru chama chetu, kwa sababu kupitia chama chetu ndipo tumepata fursa hii ya kuwakilisha watu wengi ambao wana imani na sisi. Asanteni sana.
Sogeza zaidi. Jamani, muongezeni makofi Halima. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kuchukua nafasi hii kama ilivyo ada, kwanza kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wapya, na kwa niaba yenu wote naomba tuwapigieni makofi. Kwa mujibu wa ibara ya 78 ibara ndogo ya kwanza ikisomwa na ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, vyama vya siasa vilivyoshiriki katika uchaguzi mkuu kwa kufuata utaratibu uliowekwa na kupata angalau 5% ya kura zote halali za wabunge vitapendekeza kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi majina ya wanawake kwa kuzingatia uwiano wa kura ambazo kila chama kimepata katika uchaguzi wa wabunge, ili hao waliopendekezwa wawe wabunge wa viti maalum kupitia vyama hivyo. Ibara ya 78 ibara ndogo ya 3 ya Katiba inaweka masharti kwamba majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ya 78 ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yanayohusika yamezingatiwa. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ilikuwa na zoezi la uchaguzi mkuu wa rais na wabunge ambao ulishirikisha vyama mbalimbali vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Uchaguzi ambao ulipelekea kutangazwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mitano mingine ijayo. Katika vyama mbalimbali ambavyo vilishiriki katika uchaguzi huo uliopita, mojawapo ya vyama vilivyoshiriki ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa mujibu wa taarifa ya matokeo ya uchaguzi iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Chadema kimefikia idadi ya kura zinazokiwezesha kupata wabunge wa viti maalum. Tarehe 20 Novemba 2020 nimepokea barua kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenye maelezo kuwa imefanya uteuzi wa wabunge wanawake 19 wa viti maalum wa Chadema kwa mwaka 2020 ambao ni kama tulivyowaapisha hapa, lakini kwa ajili ya kumbukumbu ni Mheshimiwa Halima James Mdee, Mheshimiwa Grace Victor Tendega, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiser, Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, Mheshimiwa Jessica David Kishoa, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, Mheshimiwa Tunza Isa Malapo, Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed, Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, Mheshimiwa Stella Simon Fiao, Mheshimiwa Anatropia Theonest Ruhikila, Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba na Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza. Ibara ya 68 ya Katiba imeweka masharti kwamba kila mbunge atatakiwa kuapishwa na Spika kiapo cha uaminifu kabla hajaanza kushiriki katika shughuli za Bunge. Hapa narudia tena. Ibara ya 68 ya Katiba imeweka masharti kwamba kila mbunge atatakiwa kuapishwa na Spika kiapo cha uaminifu kabla hajaanza kushiriki shughuli za Bunge. Aidha, kanuni ya 30 kanuni ndogo ya pili b ya kanuni za Bunge inatoa ufafanuzi zaidi kuhusu kiapo cha wabunge kwa kipindi ambacho kunakuwa hakuna mkutano wa Bunge unaoendelea. Kama hakuna mkutano wa Bunge unaoendelea, kanuni inaeleza ifuatavyo, na sasa nanukuu: bila kujali masharti ya fasili ya kwanza, endapo mbunge atachaguliwa au kuteuliwa baada ya uchaguzi mkuu, Spika atamwapisha katika eneo litakalopangwa na Spika iwapo hakuna mkutano wa Bunge unaoendelea. Na baadaye Spika atatoa taarifa bungeni kwenye kikao cha kwanza cha mkutano wa Bunge unaofuata. Mwisho wa kunukuu. Wapo watakaochanganya kwamba kila mbunge ni lazima aapishwe mbele ya Bunge. Kanuni inasema ataapishwa mbele ya Spika, na kama hakuna mkutano unaoendelea kama ilivyo hivi sasa, basi Spika atachagua eneo ambalo linatosha na linafaa kwa kazi hiyo. Na kwa hiyo nimechagua eneo hili, na ndio maana tumeifanya hii kazi hapa tulivyo. Kwa masharti hayo basi, wabunge wanaweza kuapishwa muda wowote na mahali popote kwa kadri itakavyopangwa na Spika. Hiyo ndiyo kanuni yetu. Utaratibu huu mpya unatokana na Bunge la 11 lililopita kuona ipo haja ya kutatua changamoto ya wabunge wanaochaguliwa au kuteuliwa kuchelewa kuanza kutekeleza majukumu yao kwa ajili ya kusubiri kuapishwa. Kwa hiyo jambo hili lilirekebishwa wakati wa Bunge la 11 kwenye kanuni mpya ambazo zinatumika kwenye Bunge la 12. Sio kitu kimetengenezwa jana ujuzi. Ikumbukwe kuwa kiu ya wananchi ni kuona kuwa mara mbunge anapopatikana anaanza kutekeleza majukumu yake bila kuchelewa. Jambo hili hapo awali lilikuwa gumu kwa kuwa ilikuwa lazima mbunge asubiri kuanza kwa mkutano wa bunge unaofuata. Utaratibu wa spika kuwaapisha wabunge kipindi ambacho hakuna mkutano wa bunge unaoendelea unatumika mahala pengi katika mabunge yenye utamaduni kama wa kwetu. Lengo kubwa la utaratibu huu ni kuwaapisha wabunge pasipo kuchelewa na kuwawezesha kuanza kutekeleza majukumu ya kibunge ambayo kimsingi yanahusisha na kuchukua shida za wananchi na kuzifanyia kazi kwa haraka. Kuwaapisha wabunge bila kuchelewa ni kuheshimu uamuzi wa wapiga kura ambao walishaamua juu ya nani anafaa kuwawakilisha katika kufanikisha matarajio yao na kuwaletea maendeleo. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa na katiba, ndiyo maana zoezi hili limeendelea hapa mbele yenu leo tarehe 24 Novemba 2020, ambapo nimewaapisha wabunge niliowataja hapo juu. Baada ya maelezo hayo ya awali, ni kwamba tarehe 2 mwezi Februari 2021 nitatoa taarifa ndani ya ukumbi wa Bunge kuhusu zoezi lililoendelea hapa mbele yetu leo kama kanuni inavyotaka. Lakini tuliowaapisha hapa kuanzia sasa ni wabunge kamili, wana haki zote kama wabunge wengine wote. Nichukue nafasi hii kama spika kuwapongeza sana, kuwatakia kila laheri katika safari yao hii mpya ya miaka 5.
Kama walivyoapa, waende kuwatumikia Watanzania. Mimi kama spika nawaahidi kuwapa kila aina ya ushirikiano. Najua kambi yenu itakuwa ni ya wabunge wachache. Wajibu mmojawapo wa spika ni kuwalinda wale walio wachache. Nitajitahidi sana kuwalinda, nitajitahidi kuwapa haki, nitajitahidi kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu kikamilifu katika kuwatetea Watanzania, kuwasemea Watanzania na kufanya kila lile ambalo linawapasa katika kazi za kibunge ili muweze kufanikisha jukumu hili la kikatiba ambalo sasa limeangukia mikononi mwenu. Niwakumbushe mambo mawili madogo tu ya mwisho. Iko fomu ambayo inatoka Tume ya Maadili kuhusiana na viongozi wa umma wa ngazi ya mbunge ambayo inahusisha madeni na mali. Nitaomba sana fomu hiyo muijaze mapema iwezekanavyo na mziwasilishe kwangu ama Secretariat ya Maadili ya Umma, lakini vizuri zaidi ikaja kwangu kwa spika, alafu na mimi nikaipeleka kule kuhakikisha kwamba hamkosi kutekeleza jambo hilo. Lakini pili, iko fomu ambayo ningependa kuwakumbusha wabunge mliopo na wabunge ambao hatuko nao hapa popote pale walipo ndani ya nchi yetu, ambayo nayo ni lazima ijazwe ndani ya siku 30 toka walipoapishwa. Fomu hiyo ni fomu inaitwa tamko la cheo kipya. Tamko la cheo kipya. Fomu hiyo iko katika mtandao, mtaweza kuwasiliana na katibu wa Bunge au kuangalia mtandao wa Tume ya Maadili kwa Viongozi wa Umma. Tuijaze kupitia online declaration system. Tusisahau kufanya hivyo kwa vile matakwa haya ni matakwa ya kisheria na kikanuni. Baada ya maneno hayo, niwatakie tena kila laheri. Niwaombee kwamba Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu, na naamini kwa kuwa tumeanza na Mungu tutamaliza na Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi.